Mauta, kwa hakika sisi ndio wenye kuhuisha wafu waliokufa. Pamoja na hayo, wanaktubu ma qaddamu wa atharahum, tunaandika, tunayadhibiti kwa kuandika matukio yote ambayo waliotanguliza kuyafanya katika uhai wao, yawe ni ya kheri, yawe ya nini, ya shari, yanafanya nini, yanaandikwa. Lakini wa atharahum, na athari walizoziacha hapa duniani, athari uliyoiacha hapa duniani iwe ni nzuri inaandikwa, iwe ni mbaya inafanya nini, inaandikwa. Lakini lililo bora ni kudhibitiwa na kuandikwa athari njema ambayo tutakaifanya hapa duniani itakayoendelea kustawisha kheri yetu, amani yetu makaburini kwetu na siku ya nini, ya hesabu. Hilo ndilo jambo la msingi, kuacha athari hiyo. Kwa hiyo walioteuliwa kufanya kazi hii hawakukalifishwa, kwa maana hawakulazimishwa. Baada ya kuelimishwa, wakawa na utayari wa kufanya kazi hiyo ya kuchangia 2000 kwa kila wiki ili ifanye kazi ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo athari njema iandikwe katika matukio yanayodhibiti hesabu ya matendo anayotenda mja hapa duniani. Kwa hali kama hiyo, kwa kuwa sisi ni waumini, Mwenyezi Mungu anatuambia vitu viwili: innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini imani ya kweli na wakatenda matendo mema. Kuna maana anasema falahum illa alladhi, kuna innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Mungu anasema hivi, walioamini na wakatenda matendo mema watakuwa na haki ya kuingizwa katika pepo ambayo itakuwa inapita chini ya pepo hizo nini, mito.